Naam, chama cha chungwa ODM kimemuidhinisha rasmi Daktari Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama na kumpa jukumu la kuongoza mazungumzo ya muungano kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika mkutano wa SDC jijini Nairobi, amesema chama hicho kiko tayari kufanya mazungumzo na UDA na vyama vingine. Gavana Fernandes Barasa pia ameahidi kampeni ya kuimarisha wanachama katika ngome zote za ODM.
Hata huyu anataka power.
We are starting negotiations to prepare ourselves because elections is 2027, which is next year. We cannot just sit back and wait for 2027 and then we start moving and negotiating. We have to do it as an organized party and a disciplined party. We have to start those negotiations early, and because of the authority you have given us, we are now going to move fast and see if we can agree with order, and we are going to put our principles. One of them was stated by Junet, that where ODM has MCAs, where ODM has MPs, where ODM has women reps, where ODM has senators and governors, that is non-negotiable. That is ODM area.
Mimi kama mwenyekiti wa county chairs wote 47, haswa sana mimi kama chairman wa ODM Kakamega, nataka kuhakikishia chama ya kwamba ODM iko Western, na kuanzia leo tunaanza mikutano rasmi ya kwanza kuhamasisha chama, na mkutano ya kwanza itakuwa Vihiga.
Mimi kama deputy party leader wenu leo mmenipa hiyo nguvu, nitahakikisha mahali mzee Oburu hawezi fika, mimi na Swamad na Mama Wanga tunakuja kwa hizo region zote, tukae tuongee mambo ya chama.
Hii leo nataka kuambia kitu kimoja. Kuongea si udhaifu. Kuweza kuanza kuzungumza na wengine sio kuwa tumeweza kusalimu amri, na kujipanga sio kuwa tumeweza kuuza Wakenya.
We must speak honestly to one another. Before we ask Kenyans to trust us with the next chapter, we must show that we are united, focused, and ready.
Mimi nina hakika ya kwamba utatuendesha kwa njia vizuri sana, kwa sababu umekuwa kwa siasa muda mrefu sana. You are serving your seventh term in parliament, na umeona mengi kwa siasa. I believe in my heart that ODM will go far with your guidance and your leadership.